Unajua uzuri ni kitu ambacho Mungu amegawa zawadi kwa kila mwanamke. Kila mwanamke ana uzuri wake, kila binti ana uzuri wake. Lakini leo tutaongelea ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia uzuri wako ukiwa ndani ya Kristo. Unaona, unaweza ukatumia uzuri wako kumfanya Kristo apewe sifa. Unajua watu wengi akishakuwa mzuri au msichana yote akishajiona yeye ni mzuri ana umbo zuri, huo unakuwa ni muda wa kufanya wasichana wenzio wajisikie vibaya. Unajua, unakuwa ni muda wa kufanya kutumia ule uzuri wako kuwatamanisha wanaume au kutumia ule uzuri wako kwa manufaa yako wewe mwenyewe unavyozani. Lakini leo tutazungumzia jinsi ya kutumia uzuri wako ili kufanya Kristo atukuzwe, kwa sababu Biblia haijakataza mtu kuwa mzuri wala haijasema kwamba hamna wasichana wazuri. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaona kabisa Mungu amekupa bahati, una sura nzuri, una muonekano mzuri, haijalishi uzuri wako unafanana na nani. No, kila mtu ana uzuri wake, kwa sababu Biblia inasema kwamba na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa hiyo sisi wote ni wazuri na uzuri wetu kila mtu yuko tofauti. Kwa hiyo hata Biblia inasema kwamba ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 29 mstari wa 17 inasema, naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa ni mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli akasema, nitatumika miaka 7 kumpata Raheli binti yako mdogo. Okay, tuishie tu hapo hapo. Hii ni story ya mabinti wawili wa Laban ambaye ni Lea na Raheli. Kwa hiyo Raheli alikuwa ni mzuri sana wa sura na umbo, Biblia inatuambia. Lakini uzuri wake aliutumia vipi? Je, uzuri wake aliutumia kwenye mambo gani? Hiyo ndio kitu ambacho tunatakiwa tujifunze, kwa sababu Biblia inasema ukisoma kwenye Mithali 11 mstari wa 22 inasema kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiyekuwa na akili. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa mzuri na usiwe una akili vile vile, inawezekana. Kwa hiyo unaona watu, unaona hiki kitu nimekiona sana mtaani, unakuta mtu anasema jamani, huyu msichana ni mzuri, lakini Mungu wangu muone tu hivyo hivyo, yaani haeleweki, haeleweki. Kwanza hajijui kama mzuri, unaona. Na mwingine unakuta ni msichana mzuri, lakini yani heshima yako imepotea kabisa, adabu ile ambayo Mungu alikupa haipo kabisa. Yaani hakuna mtu anayekuona wewe wa thamani. Kila mtu anakwambia wewe huyu sio mtu. Unaelewa, huyu sio mtu. Kwa nini? Ni kwa sababu ni mzuri wa sura, mzuri wa umbo, lakini kichwani, lakini maisha yako yanaongozwa kwa hisia na sio kwa Mungu. Kwa hiyo ni jinsi gani leo tutaongelea ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia uzuri wako kwa manufaa ya Kristo. Unaona kwamba ndio Mungu amekuumba mzuri, unajua ndio Mungu amekuumba wa tofauti, unavutia, una umbo zuri vibaya mno, lakini ndani ya ile ile umbo zuri unaweza ukakaa ndani ya Kristo, hata kama watu wote wanashangaa, Mungu wangu angena umbo zuri, oh Mungu wangu, lakini bado Mungu anaweza katukuzwa kwa ile ile umbo ulionao, kwa hiyo hiyo sura ulionayo. Kwa hiyo nini cha kwanza ambacho kinatakiwa kifanyike ili uzuri wako utumike kwa manufaa? Cha kwanza ambacho kinatakiwa kifanyike ladies, ni kwa kutumia mwili wako kama hekalu la Roho Mtakatifu na sio hekalu la wanyang'anyi, wezi, wapumbavu. Nikimaanisha kwamba tumia mwili wako, tumia umbo lako, tumia sura yako kumcha Mungu. Biblia inasema kwamba kumcha Mungu kwaongeza siku za mtu. Tumia mwili wako kumwabudu Mungu kama binti. Sura yako hiyo hiyo ni nzuri sana. Wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kubadilisha ile kauli ya kusema kwamba kuna wasichana wengi wazuri hawana akili, lakini ninaamini kuna wasichana wengi ambao wako wazuri huko ambao wana akili. Hebu tumtazame mtu kama huyu Raheli. Kwa nini Yakobo aliamua kufanya kazi kwa sababu ya Raheli? Ni kwa sababu ya uzuri aliokuwa nao. Sio tu uzuri, lakini karakta yake ilikuwa inamuonesha ni mwanamke ambaye anaonekana anaweza kuwa mke. Unaona? Yaani anaweza. Unaona? Kwa hiyo wewe tumia uzuri wako, tumia mwili wako kama hekalu la Roho Mtakatifu na sio hekalu la vijana. Unaona kwamba kwa sababu mimi ni mzuri, mtu akinitaka basi akija kutaka kulala na mimi nitamkubalia. Tumia mwili wako kwamba mwili wangu nautumia kama sadaka. Biblia inasema itoeni mili yenu kuwa dhabihu machoni pa Mungu, ndio sadaka ya nini inayompendeza Bwana. Ukisoma kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Unaona? Kwa hiyo wewe kama binti, mwili wako huu unautumia kwenye kufunga, kupiga magoti kuomba, kumtukuza Mungu, kufanya Mungu atukuke, kufanya Mungu apewe sifa. Yaani watu wakikuona wewe wanasema jamani, kweli Mungu anaweza akakupa vitu vyote. Unaona, maanake watu wanasemaga Mungu hawezi kukupa vyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu ana umbo nzuri, ana sura nzuri, lakini hana akili.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu hayuko ndani yako. Kwa hiyo hauna control na mwili wako. Instead mwili wako ni kama vile umeugeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Kila mtu akija anaweza kuingia kwa sababu halina walinzi, halina fence. Kwa hiyo wewe kila mtu akija anaweza kuingia. Kwa hiyo cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye ili watu wasiingie ni kwa kutumia mwili wako kama hekalu la Roho Mtakatifu, kutumia mwili wako kumcha Mungu. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye kama mwanadada ambaye uko single. Usiruhusu mtu yoyote akaja akafanya mwili wako kuwa jamvi la wageni. Yaani nimejifunza mimi binafsi kwamba ukijiheshimu, hata wale ambao walikuwa hawakuheshimu wanaanza kukuheshimu. Ukijiwekea mipaka fulani, hata wale ambao walikuwa wanaingia kwako bila mipaka wanaanza kuwa na mipaka. Ninamshukuru Mungu katika hilo. Sijafikia kwenye yule msichana ninayemtaka, lakini kuna vitu nimejifunza kwamba kumbe ukibadilisha system, kama mwili wako ulikuwa unatumia kwenye vitu vya kijinga, au mwili wako ulikuwa unatumia kwenye kunywa pombe au kuwafurahisha wanaume au kuuacha uchi ili watu waone, watamani, watende dhambi, kumbe ukiutumia mwili wako upande wa pili pia watu wanamtukuza Mungu juu yako. Ngoja nikupe mfano mmoja. I remember ni majuzi kati ilikuwa ibada ya Ijumaa, nilikuwa nimetoka kanisani. Kwa bahati nzuri namshukuru Mungu nilikuwa nimevaa gauni refu. Kwanza ninapotaka tu kulivaa natoka nyumbani, nikasema Mungu wangu, ile gauni ni refu sana, siwezi kuvaa nguo kama hii. Yaani nikawa tunasema moyoni mwangu kwa sababu kwanza ni vumbi, alafu pia yani sijui sitaki kuwa ile kwamba yani inatapakaa kote. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia vaa hii, nimevaa. Narudi kutoka kwanza naenda tu kanisani, kila mtu naona ananiambia Mungu wangu umependeza. Yaani umevaa kawaida lakini umependeza. Yaani unajisitiri. Unajua huyu mama mmoja akaja kuniambia yaani unajisitiri. Yaani wewe ni binti mzuri na unajisitiri jamani mpaka la. Unaona? Yaani kwa hiyo sisemi kwamba nataka kutoa sifa, lakini najaribu kusema kwamba kumbe unaweza ukatumia mwili wako vizuri na watu pia wakamtukuza Mungu kupitia wewe. Watu wakatamani kwamba Mungu kama unaweza kunipa uzao basi unipe binti kama huyu. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukatumika mfano sehemu fulani. Okay, na kitu cha pili ambacho unatakiwa ufanye ili utumie uzuri wako kwa akili ni kwa kujitunza. Narudia, kwa kujitunza. Wasichana wadogo ambao utapata chance ya kusikiza YouTube channel yangu, kama Mungu akikupa kibali na nafasi, na kuombea kwa Mungu akupe kibali cha kujitunza. Jitunze, jithamini. Biblia inasema mwanamke wa adabu huheshimiwa. Ni kweli wewe ni mzuri kabisa, una umbo zuri, una sura nzuri, ukivaa nguo zinakupendeza, lakini jitunze. Mungu amekupa huo mwili sio kwa ajili ya kumpa kila mtu, sio kwa ajili ya kutumika kila sehemu, sio kwa ajili ya kuuacha ovyo ovyo, ni kwa ajili ya wewe kujitunza. Biblia inasema mtu awaye yoyote asiudharau nini ujana wako. Kwa nini? Usiruhusu mtu yoyote akafanya vitu vyote kwa ajili kwenye ujana wako, kwenye ubinti wako, kwenye mwili wako. Ufanye mwili wako kuwa sehemu takatifu ambayo hata Roho Mtakatifu akikaa anaburudika. Hata Roho Mtakatifu akikaa anafurahia kukaa ndani yako. Sio Roho Mtakatifu kuna vitu ukifanya anakaa pembeni, anakuja anarudi, kwa sababu hawezi kukuacha. Biblia inasema kwamba huyo Roho Mtakatifu atakaa pamoja nanyi siku zote. Kusoma kwenye Yohana 15 mstari wa 14, samahani. Mstari wa 14 kuanzia mstari wa 16 na kuendelea. Anasema Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nanyi siku zote. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukifanya unamfanya Roho Mtakatifu asogee pembeni. Usimfanye Roho Mtakatifu asogee pembeni. Mfanye Roho Mtakatifu aogelee kwenye mwili wako, afurahie kuwa ndani ya mwili wako. Unaona mabinti wenzangu? Kwa hiyo tunajifunza kila siku. Kama umewahi kukosea, huu ni muda wa kuanza upya. Usiruhusu uzuri wako kila mtu akisema jamani, yani huyu ni mzuri. Hivi nani anataka kuoa mtu kama huyu? Na ndio maana siku hizi watu wanasema kwamba wanaume tukitaka kuoa hatuwezi kuoa mwanamke mzuri. Ukiuliza sababu wanakupa sababu zile kwamba mwanamke mzuri hawana msimamo, sio mwanamke mzuri. No. Inawezekana kuwa mzuri na kuishi maisha matakatifu. I do believe inawezekana 100%. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa utumie uzuri wako ili kumfanya Mungu atukuke ni kwa kuto kujilinganisha. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 139 mstari wa 14. Unaona kwamba Mungu anasema kwamba nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha.
na matendo yako ya ajabu, na nafsi yangu ya jua. Mshukuru Mungu kwa kuwa amekuumba kwa namna ya ajabu na ya kutisha, ambayo ukipita sehemu watu wanashangaa, jamani huyu msichana, jamani ni mzuri kama Raheli vile, yaani ni mzuri. Kwa hiyo usijilinganishe. Kwenye kujilinganisha ndipo ambapo unaweza kumkosoa Mungu, kufanya kama Mungu kwamba Mungu ndio mimi ni mzuri, lakini ungeniumba kama Cleopatra ungekuwa umefanya vizuri, au ungekuwa umeniweka mimi kama Diana ungekuwa umefanya vizuri, au mimi ningekuwa mzuri kama Raheli au ningekuwa mzuri kama Tamari kwenye Biblia. Kwa hiyo unaanza kumkosea Mungu. Na Biblia inasema kwamba msinung'unike msije mkahukumiwa. Ukisoma kwenye Yakobo sura ya 5 mstari wa 9. Kwa hiyo haya manung'uniko yako yanaweza kufanya ukahukumiwa na Mungu bila kujua. Kwa hiyo usijilinganishe, jione wewe ni wa tofauti, na utofauti wako ndio unaokuweka hivyo unavyokuwa unavutia. Tunaona hapa kwamba pamoja na kwamba Raheli alikuwa ni mzuri wa umbo na sura, lakini Lea ndio alitangulia kuolewa. Lakini hiyo haikumfanya Raheli kusema kwamba mbona mimi ni mzuri kuliko dada yangu, kwa nini dada yangu mmemuoza kwanza kuliko mimi? No, alijua nafasi yake kama binti kwamba mimi sipasi kujilinganisha, sipasi kujifananisha na mtu yeyote. Hivi nilivyo ndivyo ambavyo natakiwa kuwa, hivi nilivyo na ubinti wangu na ndivyo natakiwa kuwa. Kwa hiyo kuna mengine ambayo Raheli alifanya huko mbele, lakini tunazungumzia alivyokuwa yuko binti, nini ambacho alikifanya. Alikaa pale ambapo Mungu alikuwa amemweka. Hakuwahi kujilinganisha na mtu yoyote kwamba oh, dada yangu kwa sababu nina macho dhaifu, mbona yeye ameolewa mimi sijaolewa? Usijilinganishe. Uzuri wako ni uzuri wako. Usiseme mbona wasichana wenzangu wote wazuri wanatumia uzuri wao kupata pesa. Wewe tumia uzuri wako kumtafuta Mungu, usijilinganishe na hao watu. Biblia inasema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ataacha mali, ataacha baba yake, ataacha mama yake katika ulimwengu huu asiyepata zaidi. Petro alivyomuuliza Yesu tutapata nini? Yesu alisema mtapata zaidi. Kwa hiyo na wewe kama umekubali kwamba mimi ni mzuri, pamoja na kwamba dunia inajua kwamba mtu mzuri ndio inampa favor, lakini mimi sijaamua kufuata matakwa ya dunia, nimefuata matakwa yako Yesu. Amini nakwambia Mungu atakuzidishia mara mbili. Atakuzidishia kwenye kila kitu. Ni swala la muda tu. Ni swala la muda ladies, ni swala la muda. Unajua tunaishi kwenye ulimwengu ambao kuwa na ujasiri ni ngumu, lakini nakwambia ukiwa na Yesu ujasiri unakuja. Ndio maana Biblia inasema kusoma kwenye Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7 kwamba hakutupa roho ya uoga. Unaona, Mungu hakutupa roho ya uoga, alitupa roho ya ujasiri na moyo wa kiasi. Kwa hiyo usiogope, hata kama wenzio wazuri wote wanajenga nyumba, wanafanya nini, watu wanakuambia yani wewe ni mzuri, cheki sasa uzuri wako wenyewe hujui kuutumia. Waambie hapana, uzuri wangu una Yesu. Kwa hiyo kwa leo pointi zetu ni tatu tu. Cha kwanza ni kwamba tumia mwili wako kama hekalu la Roho Mtakatifu. Cha pili, jitunze, jitathmini, jitambue wewe ni nani, unataka nini, na kwa nini Mungu amekupa uzuri huo, na kwa nini hajawapa wengine, kwa nini amekupa wewe. Lakini cha mwisho ni kwamba usijilinganishe. Uzuri wako wewe ni wako wa tofauti. Sura yako wewe hapo haiwezi kufanana na mimi, na kila mtu ana uzuri wake. Hapa sijazungumzia watu wazuri sana au wabaya sana, nimezungumzia uzuri in general. Kwa hiyo usifanye watu wakasema jamani, hey, huyu mwanamke ni kama vile pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe. Hapana. Sema watu sema jamani, huyu mwanamke, huyu ndio mwanamke wa adabu sasa, yule ambaye anaheshimiwa ndio wewe. Kwa hiyo kwa leo ni hayo tu. Jina langu ni Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki. Msisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Bye, see you next time.